Lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu ako na chama yake na watu wake, watu wazuri, na vile anawaambia wafanye ndio wanafanya, na ndio anapigania, anaingia kwa serikali vile anataka.
Na hiyo ndio lengo.
Sisi katika Mlima Kenya tutakuwa na chama yetu na Wakenya wengine, na tutakuwa na zaidi ya wabunge 150, na sisi yetu na kulinda yetu, kwa sababu katika bunge, katika Senate. Number 2, sisi tunazungumza viongozi wazuri ambaye watakuwa, na kwa hivyo katika chama chetu tutauliza wananchi wa Meru, wa Embu, wa kila pahali waangalie viongozi wazalendo, sio wale wanaweka tumbo zao mbele, sio wale ambaye wanasaliti jamii, sio wale ambaye wanaweza kuuza hata mama yao kama bei iko sawa. Kwa hivyo hii siasa yetu hatufanyi peke yetu. Rais alitaka kutugawanya kama Mount Kenya East and West, na watu wamekataa. Na mimi nataka nishukuru watu wetu na niambie Wameru, mkiwa peke yenu kama Wameru hakuna pahali mtaenda. Watu wa Embu mkiwa peke yenu hakuna pahali mtaenda. Wakikuyu wakiwa peke yao hakuna pahali wataenda. Nguvu yetu ni umoja wetu. Kura yetu itakuwa na maana kama tuko kitu kimoja. Na tangu zamani nyungu ya mti ya gema inaiva na mawe tatu: jiwe la Mkikuyu, la Mwembu, la Mumeru. Tusikubali kugawanywa. Na tukikubali, kwa sababu ndivyo William Ruto alikuwa anatupangia, tutalia. Unajua Bwana Martin, Uhuru Kenyatta alikuwa ametuonya, na mimi nimeomba msamaha kwake mara mingi kwa niaba ya jamii. Akatuambia mjihadhari huyu William Ruto, hatukumsikia. Saa hii tunalia, Uhuru anacheka pahali yako. Mimi nataka kutahadharisha watu wetu tujihadhari, kwa sababu huyu kiongozi hatakii sisi mema. Uliona juzi amekusanya watu huko pahali naitwa Mount Elgon. Mbunge anaitwa Dan Wanyama anasimama na rais ameketi pale. Huyo mbunge anasema sisi tutaunganisha jamii zingine zote kupigana na hii watu ya Mount Kenya, tu isolate hao wakuwe peke yao, na rais ameketi. Aliposimama na yeye anasema anatafuta umoja wa Kenya. Hakukashifu huyu MP, amwambie hiyo hapana maongeo mazuri, kwa sababu hiyo maneno mwenye ndio mwenye kupanga. Lakini uzuri hii kura tulipea William Ruto, hata kama tunaona kama tulifanya makosa, kuna pahali ilitusaidia pia. Jamii zingine zimetuheshimu sana, zimejua sisi si wa kabila, sisi hatujipendi, sisi ni waangwana na sisi ni watu ya kutimiza ahadi. Tunapoongea leo, mimi nafanya kazi na Kalonzo Musyoka, mimi nafanya kazi na Martha Karua, mimi nafanya kazi na Eugene Wamalwa, mimi nafanya kazi na George Natembeya, mimi nafanya kazi na Mithika Linturi, mimi nafanya kazi na Fred Matiang'i. Ile jama rais alikuwa ametupangia ashikanishe makabila zingine zote zitupige, imekwama kwa sababu hao makabila zingine wanataka kufanya kazi na sisi. Na utaona siku ya Jumanne nikiwa na hao viongozi, sisi tumekubaliana, watu ya jamii ya Omugusi, jamii ya Mlembe, jamii ya Maa, jamii ya Wakamba, jamii ya kila mtu, tuungane, tutafute formula vile tutaunda serikali pamoja. Kwa hivyo ningetaka niambie watu wetu wa Meru, msikuwe na wasiwasi. Ile mpango rais alikuwa naye ya kuunganisha jamii zingine against us, vile alifanya 2007, kwa sababu ndiye alikuwa mwenye hiyo maneno, ndiye alikuwa ameunganisha wale wengine wote wapigane na sisi kama jamii moja, imeanguka, imekwama. Majamii zingine zote wanataka kufanya kazi na sisi. Kwa hivyo sisi tuko katika hali nzuri sana. In fact, hatujakuwa kwa ile hali tuko nayo kwa siasa yetu tangu 1963, ya kwamba watu ya Mlima Kenya wameheshimika Kenya nzima, na kila jamii inataka kufanya kazi na sisi. Tushikane pamoja, tuunde serikali pamoja, serikali ya kuokoa Kenya, serikali ya kurekebisha uchumi, serikali ya kuheshimu maoni ya kila mtu, na hasa ya kuchunga mali ya watu.
Unajua Mheshimiwa Rigathi, Mkenya saa hii anajiuliza mbona niamini Rigathi Gachagua saa hii, kwa sababu ulikuwa mfanyikazi wa Uhuru Kenyatta, mlikuja na mkakosana. Ulikuwa naibu wa rais wa William Ruto, mmekuja umekosana. Sasa alafu tena uwaletee another outfit, mbona wakuamini?
Mimi sikukosana na Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa mfanyakazi wake.
Naam.
Na tulifanya siasa na yeye. Yeye alikuwa na staff, hakuwa anapigania kiti. Kama Uhuru alikuwa anapigania kiti, mimi ningekuwa nimeunga yeye mkono. Unasikia?
Hiyo si kweli.
Nasikia yeye aliamua anataka kwenda barabara hii. Huyu William Ruto akadanganya sisi na tumekubali, alitudanganya kabisa. Alikuja na Biblia akatudanganya 10-0. Hiyo tumekubali kabisa, hapo alituweza. Na sisi mimi naomba msamaha kwa jamii kwa sababu alitudanganya. Na mimi ile kitu ninajipea nguvu, hata kama William Ruto alinidanganya na mimi nikafanya jamii yetu ipotee barabara, ile inanitia moyo ni hii. Mimi Rigathi Gachagua ni mtu ya kawaida. Kama William Ruto alidanganya mabishop, akadanganya mareverend, akadanganya mapasta, watu wamemwagiliwa mafuta, mimi ni nani? Rigathi Gachagua mtu ya kawaida. Sisi tumekubali alitudanganya. Katika jamii yetu iko msemo ya kusema kufanya makosa sio mbaya, ubaya ni kurudia. Yale makosa tulifanya ya kuleta William Ruto na kuambia watu wetu wamchague, tutarekebisha. Sisi wenyewe ndio tulimlete na tutarekebisha, na tutakaa chini na Wakenya wengine na tunashikana na jamii zingine, tutaungana sisi pamoja, tutapiga kura pamoja na tutarekebisha hii Kenya itakaa mzuri.
Wale ambao wengine unataka kuungana nao, Mheshimiwa Gachagua, ni watu ambao ulionya Wakenya dhidi yao. Kwa mfano Matiang'i. Matiang'i katika uongozi wa Jubilee ulisema kwamba Matiang'i ndiye amehusika kuchoma bidhaa za watu wa Mlima Kenya, wanabiashara wa Mlima Kenya. Sasa mbona tena hii tune imebadilika?
Unajua sisi kukuambia ukweli, hii maneno yote ni William Ruto alikuwa ametuambia na tulikuwa tunamwamini.
Really now?
Wacha nikwambie, alituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi na tukaamini, kwa sababu hii mtu aona Biblia na iko lugha tamu. Akatuambia shida ya Kenya ni Raila Odinga ni mganga, leo wako na yeye, unasikia? So sisi pale alikuwa ametushika manyara kabisa.
Mtu mmoja nyinyi wote.
Huyu mtu ni mkali, alitumia Biblia na kulia na kuongea na lugha tamu na safi, tukamwamini 100% ya kwamba Martin, mimi mtu ambaye nimesoma, mimi ni political scientist, nimekubali kwenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Sinaona hata kama ni kurogwa. Ati mimi na ni mtu nimesoma, mimi ni mtu iko na akili ya kwamba huyu William Ruto alinidanganya mimi, nikaenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Mimi nakubali makosa yangu na mimi nimeomba msamaha kwa sababu he conned me and all of us.
So sasa Matiang'i hakuchoma vitu za Wakikuyu?
Sio ati mimi peke yangu. No, ni ile serikali ilikuweko that time. There were also problems in that government. Like there will be problems in every government. Lakini hatuwezi sema ya kwamba hatutafanya kazi na yeye kwa sababu alikuwa pale na kuna maneno ambayo ilifanyika labda haikutufurahisha. Vile tu huyu Raila Odinga, William Ruto alituambia ni mganga, alituambia ni Lord of Poverty, saa hii wako na yeye. Unasikia? So sisi imefika kiwango tumesema mtu yote ambaye tutasaidiana na yeye kufukuza huyu jamaa aondokee Kenya, ndio hii Kenya isonge mbele, ndio tumalize ufisadi, ndio tuangalie mambo ya uchumi. Lazima tu
Raila Odinga
Raila Odinga si wako na Ruto?
akiamua kuja.
Sasa sijui vile ataamua, naona wako pamoja. So sisi, lakini sisi kusema ukweli hatuhitaji yeye, tuko sawa. Ile vile Kenya inakaa, watu ya payslip ni 3.5 million. Na kama kuna watu wameumia Kenya ni watu ya polisi, ni watu ya payslip.